Vyema kwamba kila mtu akakumbuka kwamba Mungu anapomleta duniani anamleta kwa ajili ya kulitumikia kusudi la Mungu duniani.
Amen. Yes. Amina.
Na kama tunavyoyaona maandiko matakatifu, maandiko yanatueleza Daudi ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli, akiisha kulitumikia shauri la Mungu alilala na baba zake.
Amen. Ndio. Amina. Yes. Amen.
Na hii ni kwa sababu Mungu ametuumba kwa lengo moja.
Amen. Yes. Ndio.
Kwanza tumjue, pili tumpende kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote, na tatu tumtumikie yeye.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Na kwa kuwa mwanadamu ana vipande viwili, kipande cha kwanza ni kipande cha mwili na kipande cha pili ni kipande cha roho, kwamba katika roho sisi tumetokana na Mungu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Maandiko yanazungumza wazi ya kwamba mtu wa kwanza atoka katika udongo.
Amen.
Kama walivyo watu wa udongo ndivyo alivyo yeye wa udongo.
Ndio. Amina.
Na mtu wa pili atoka mbinguni.
Amina.
Kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo wote wa mbinguni.
Amen. Amina.
Kwamba tunapotoka mbinguni tunatumwa na Mungu duniani ya kwamba tuje tumtumikie duniani.
Ndio. Amen. Amina.
Na tukiisha kukamilisha kazi ya utumishi tunapaswa kwenda kupumzika.
Amen. Amina.
Manake tunarudi kupeleka ripoti mahali tulipotoka.
Amen.
Na inapofika wakati wa kurudi, mtu yule wa udongo inamlazimu arudi kwenda kupumzika.
Ndio. Amen. Amina.
Ambapo tunaita ni kifo.
Amen.